69 Media exclusive update.
Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho hivi sasa kinazungumzwa. Ayubu Pinpin Kamara.
Niambie dada.
Poa mzima.
Mzima, karibu.
Asante, wanasema ubaya ubwege, so ubaya ubwela tena.
Ubaya ubwege ya kwao, sisi yetu ubaya ubwela. Bado mapema sana.
Ndio, ubaya umeanza kuwarudia wenyewe.
Ubaya hujaturudia, ubaya ndo tunautengeneza sasa. Yaani sasa ndo tunausuka ubaya.
Ndio. Wanasema Simba bado haina timu ya kuchukua ubingwa
Kwa ndani au kwa wapi?
kwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara bado.
Sasa lile pira lilopigwa na wale Waarabu Tripoli, pira kama mavia tembo, utakuja kufananisha na hii mipira ya kupanga matokeo. Kwa hiyo sisi kimataifa tuko vizuri, ligi ya ndani tu ndo tunashindwa.
Ndio.
Uone kuna tatizo hapo? Sisi tuko vizuri, na ili ujue tuko vizuri, ngoja tarehe 10 mwezi wa 11 tukishaanza mashindano ya kimataifa, uje uniambie mpira unaochezwa ule na mpira unaochezwa huko ni sawa? Kule hakuna kujuana, kama ni faulu faulu, kama ni penalty penalty. Ndio maana kule tukicheza wanasema magoli ya kupewa mnabebwa, kwa sababu refa kama ni penalty ananyoosha pale, anafunika ni penalty. Lakini huku watu wanachezesha kwa maelekezo. Ukichezesha kwa maelekezo obvious tayari unakuwa umepanga matokeo. Na kupanga matokeo, si tunaona Juventus ilishushwa daraja hadi ligi daraja la kwanza. Hakuangalia ni timu kubwa kiasi gani pale Italy, ilishushwa daraja. Lakini hivi vitu huku kwetu yani vinafumbiwa macho kwa sababu ndo mitaji ya watu, ndo mashamba ya bibi ya watu, ndo kula ya watu inapopatikana. Kwa hiyo sisi tunamlilia nani? Sisi machozi yetu ya samaki yanaenda na maji. Lakini mwisho wa siku atakuja atalipwa tu.
Juzi wazee wa Simba waliitisha press na kuzungumza mambo mengi zaidi kutokana na kile ambacho kinaendelea. Wengine wanalia na udhamini wa GSM, lakini wengine wanalia na mwamuzi, na wengine walienda mbali zaidi na kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba wananunuliwa na GSM, na baadhi ya wazee wakaenda mbali na kusema kwamba watapeleka sanda kwa kila mwamuzi, baada ya siku 7 majibu yatatoka. Baada ya press ile, watu wengi waliweza kuwakosoa wazee wa Simba kwamba ni haraka zaidi wameweza kufikia maamuzi hayo. Kwako wewe kama mwana Simba, ni yapi maoni yako?
Wazee wa Simba kwa upande wangu mimi hawajakosea. Ujue mpira ni mchezo wa hisia, na mpira unaumiza kuliko hata mapenzi. Yaani mpira, yani usisikie mpira unauma. Unauma kweli kweli. Kwa hiyo unavozichukulia hisia za mtu, mtu kapoteza hela, kapoteza muda, kapoteza, yani mtu anaacha hadi muda kukaa na familia yake anaenda taifa. Alafu wewe unakuja tu ndani ya sekunde moja unabadilisha mchezo mzima. Hebu fikiria, nikuulize wewe mwenyewe. Yale matukio kama Kayoko angechezesha ile mechi fair, zile penalty mbili za Kibu zingepatikana zikawekwa kweli penalty, yale matokeo yangefika hadi wazee kuongea kauli hizo, matokeo yangeisha 1-0. Kwetu faulu hazionekani. Ile alocheza yule Okejepha sio kwamba ni faulu, ni kweli faulu, mpira wa kichwa kati ya mguu, obvious ni faulu. Lakini kwa nini huku unaona kule uone? Kwa nini huku unaona kule uone? Yule Kibu Dennis aliwachachafya sana mabeki wa Yanga. Ile line back yao wote walipewa yellow card kwa sababu ya Kibu Dennis. Sasa mtu mmoja huyo kwa nini umlinde na kati ushaona mchezaji huyu anachezewa rafu zaidi ya mara moja, kwa nini umlindi? Na wachezaji wakubwa obvious, hata tunaona Ronaldo, akina Messi, akina De Bruyne, siku zote huwa wanalindwa. Juzi rais wa TFF anatoa kauli kwamba tusimlaumu Kayoko, VAR haijaanza kufanya kazi. Ulaya VAR zipo na madudu yanafanyika. Mechi ya Arsenal na Bournemouth juzi, Saliba anapewa red card, faulu hiyo hiyo jioni yake, siku ya pili yake inachezwa na Chelsea, hakuna red card. Kwa hiyo hakuna VAR, sio kwamba inakuja kutatua tatizo. VAR ndio inakuja kutengeneza, kupanga matokeo kwa ujumla yani. Yaani bingwa ligi haijachezwa tayari bingwa anajulikana. VAR sio tatizo. Miaka yote ya nyuma walikuwa wanachezeshaje mpira? Sisi tumefungwa goli 5 na Yanga. Tulipofungwa goli 5 na Yanga, tulimlalamikia Arajiga hata goli moja. Tulilaumiana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Manula umeuza mechi Inonga, yani tukanyosheana vidole hadi watu wakatoboana macho. Hakuna refa aliyelaumiwa pale. Kwa sababu timu yenyewe tulipoteza mchezo. Timu imecheza chini ya kiwango, kama amenunuliwa ile sasa tukawa tunanyoshana vidole kwa wenyewe kwa wenyewe. Lakini refa hakuwa na shida. Hata penalti goli la 5 linafunikwa, sisi hatukumlaumu refa kwa sababu ni kweli penalti. Kwa nini mechi ile ya juzi penalti hazifunikwi?
Refa anapeta. Refa anatakiwa awe 10 yard, miguu 10 kutoka tukio linapotokea. Kayoko matukio yote yuko zaidi ya hatua 5 au 4. Hapa na hapa anakuambia nyanyuka, tembea. Sasa kuna mpira namna hiyo? Mpira ni hisia, mpira unaumiza. Hicho anachokifanya hawa marefa, hawa viongozi, sisi tunaishi nao mtaani. Watu unatembea nao barabarani, unaweza ukakutana nao hata kwenye foleni. Watu akili zinatofautiana. Mtu ule anakuwa na kisasi ndani ya moyo, huyu kanifanyia jambo hili, kisasi akiishi. Wabadilike, wabadilike. Huu mchezo unabeba hisia za watu. Hivi vitu vinaumiza, wasiende tu kwa kufanya vitu kwa mazoea. Alafu usitegemee kila mtu atakuwa na akili sawa, mwingine akili yake kashavurugwa, na usiombe mtu ambaye kavurugwa na kakata tamaa ya kuishi. Ukishaona mtu kakata tamaa ya kuishi, huyo mtu achana naye. Hakuna kitu anachokiogopa wala kinachomrudisha nyuma. Kwa hiyo asicheze na hisia za watu. Huu mchezo ni hisia za watu. Yaani mtu anabeba dhamana kubwa sana. Juzi kati hapo Kiwalani kuna mzee kafa kwa sababu alile goli. Yaani pressure akashindwa kuvumilia kafa. Sasa kwa nini sasa watu wanacheza na hisia za watu? Kwa nini watu wanacheza na hisia za watu? Sisi tuna timu, lakini kinachoturudisha watu wanatengeneza mazingira tuonekane sisi hatuna timu. Na ukitaka kujua sisi tuna timu, ngoja tukutane na watu nywele zinapepea hivi. Sisi tunacheza na timu za Kiarabu hapo. Tunazo mbili kwenye grupu letu. Walete hapa Taifa. Wale si wanajua mpira na marefa si wanajua kuchezesha. Walete hapo Taifa, afu angalia Simba hii kwenye mwa penati, alafu twende kwao, si wanacheza kwao. Sisi tunageuza hadi uwanja wa kwao na kwa msikiti, mashabiki wote wanaomba dua, alafu Simba ije kufungwa kwa design hii kweli?
Kwa hiyo mnaonewa.
Sisi tunaonewa kweli kweli, tena sio kidogo, sio kwa kubebesha macho. Yaani tunaonewa kweli kweli, yaani kuna kila namna inafanyika sisi tuzofishwe, alafu wao waonekane wanajua.
Sasa nyinyi Simba, kuna baadhi ya marefali amwataki katika kuchezesha katika mechi zenu, mnamtaka nani?
Achezeshe hata yeye mwenyewe Karia, lakini afate haki. Hata yeye Karia mwenyewe aingie pale ashike firimbi, afate sheria 17, tuone kama tutalalamika. Sisi sio hatutaki marefa, tunataka refa yoyote achezeshe, hata mama yake mtu fulani yoyote achaguliwe achezeshe, lakini afate zile sheria 17 za soka. Yaani hawa waandishi wa habari, mtu anakuambia eti nimekaa nimeota kuna timu itafungwa goli moja tena dakika za jioni. Mtu mara sijui, yani wanazungumza vitu ambavyo obvious vinaenda kutokea kwenye mechi. Sasa sio kupanga matokeo. Kamwangalie Hans yule wa Crown. Anasema mimi nimeoteshwa kuna timu itashinda 1-0 dakika sijui fulani sijui, yani wanaongea vitu ambavyo wanajua kabisa kitachoweza kutokea. Kwa sababu hawa watu wako nao karibu na wanajua kinachoendelea. Anakwambia dili la Elia Mpanzu litakamilika hivi na hivi, alafu kweli linakuja kutokea. Sasa kwa nini hili la goli limetokea alafu alizungumza mtu aojiwi akaulizwa kwa nini ilikuwaje?
Si ameota?
Kwa hiyo wewe unaweza ukaota na kitu kikatokea.
Kuna watu wengine ni wafalme njozi.
Wakina Zumaridi mbona amesema ameoteshwa amekutana na Mungu, mnamkataa mnamuona chizi. Na yeye kaota akakutana na Mungu, mbona mtaki kumwamini? Sasa mimi nakwambia dabi ya mzunguko wa pili, Elia Mpanzu mbavu ya kushoto au ya kulia, Kibudi mkandaji mzee wa kuwasumbua. Yaani yule ndo ubaya ubwela mwenyewe, mbavu moja. Namba 10 tayari mambo akiwa vizuri atakuwepo mtoto wa nyumbani Fei Toto. Hiyo siri imekuibia hiyo. Watuletee refa hata mama yao afuate sheria 17 afu tuone watoke hapo.
Kwa hiyo ndoto ya Hans Rafael una mashaka naye?
Aote siku hiyo, aote hata mama yake amuoteshe, aje GSM achezeshe hiyo mechi. Hiyo mechi ya mzunguko wa pili sisi tutaitolea macho, yani tutalia na waamuzi kabla mechi wiki bado. Yani tutataka mechi ichezeshwe haki. Aje achezeshe GSM apewe firimbi pale, alafu tuone watufunge.
Mzunguko wa pili huo. Na Alikamwe kasema na wao wataikamia.
Mpanzu mbavu ya kushoto. Ngoja kwanza usiendelee. Mpanzu mbavu ya kushoto, mbavu ya kulia Kibu Dennis. Nakwambia hivi yoyote kwanza, ili ujue kama huo ubaya ubwela unaanza. Mpanzu mbavu ya kushoto, Kibu Dennis mbavu ya kulia, au na Waarabu hapo Taifa. Si kuna timu inatoka Angola, kuna timu inatoka Algeria, kuna mataifa ambayo halijui mpira hapo.
Watu wanajua.
Waite hapo kwa Mkapa, tutaenda kwao waangalie Simba wanajui mpira au hawajui. Wewe mwenyewe uje kutuhoji, uje kutuuliza. So usubirie tu sisi tumeshaonewa ndo uje kutuuliza. Hizo mechi hizo za kimataifa watu nywele zinapepea namna hii, wanafuata sheria 17. Wanaliaga hapo, wewe uone wanavyofanya vurugu. Wakina Mabululu wametaka kupiga mtu. Sasa wale Al Tripoli wawe hawajui, Yanga ndo wanajua. Inakuingia akilini.
Wanasajili mchezaji hadi ligi ya Saudia Pro League. Alafu wale wasijue wa timu yenye wandegereko kibao, yenye Wanyakyusa, Wanyaturu wanajifunza mpira ukubwani, wana miaka 20, wale wana miaka toka 9 wanafundishwa kupiga pasi, kukimbia, wao hawajui mpira, hawajui hao. Sisi kuna namna yetu, sisi ndio maana tunaonekana hatujui. Na ndio maana kila wanachofanya sisi kule kule tunakuwa juu yao. Sasa hiyo timu bora huku kule unakuwa chini kwa yule ambaye kibonde huku, sasa inakuwaje? Raundi ya pili uje kutuoji hivi hivi. Hivi hivi uje kutuoji.
Na hata baada ya mchezo nije.
Kabla ya mchezo, baada ya mchezo na wiki kabla uje. Maana tutawapa pressure waamuzi, sisi tunataka haki. Hatuna shida sisi mechi achezeshe nani. Yoyote wanaomtaka wao wamchague amchezeshe. Lakini afuate sheria 17.
Ndio.
Yaani sio faulu anaona upande mmoja tu. Yaani kwa mwari kuliwe, kwa kungu kuliwe. Kuliwe kote kote. Alafu tujue nani kapata nani kakosa. Yaani kuna mechi sisi tukifungwa, mechi ya 1-0 tumefungwa ile ya Ngao ya Hisani. Vile vile penalti zinaonekana, lakini kwa nini matukio yanajirudia afu kila siku kwa upande wetu sisi? Hans Rafael anaposti anasema kwa refa huyu atakataa penalti za wazi. Na kama hauna bado ni kuonyesha hapa hapa ushahidi. Hans Rafael anasema kwa refa huyu Kayoko atakataa penalti za wazi. Penalti mbili zinaenda kukataliwa. Ujiulize akilini. Kwa nini yule mtu achukuliwe akaujua wewe kwa nini? Ye nabii, ye masihi anaoteshwa. Maana mitume wote ishaisha, yeye katokea wapi?
Kwa hiyo mna mashaka naye.
Si ndio watu, si ndio waandishi wa habari wa GSM hao wanaopewa laki laki? Hao ndio watu wake wanaopewa laki laki, yani wanakutoa mchezoni kwamba mbona Hans Rafael alishasema hiki kitu kwamba yani hata kwamba akinyimwa penalti kwamba udhaifu wa Kayoko yuko hivyo, yani msichukulie kwamba alishasema, yani kiko kitu kipo. Kwa hivi vitu vinajulikana bwana. Hivi vitu hawa watu wa Simba na Yanga ni wake zetu, ni mama zetu, ni ndugu zetu, marafiki zetu, masheme. Kwa hiyo hivi vitu wewe utazunguka, lakini vitawafikia tu walengwa. Wewe hata uongee na mkeo chumbani, yule mkeo atamwambia shoga yake, shoga yake ana shemeji yake. Hivi vitu vitafikia tu kwa walengwa. Kwa hiyo kama anaamua kusimamia haki mpira, sisi hatuna shida na VAR. VAR ndo inaongoza kwa kupanga matokeo. Kila siku tunaona pale mtu ananyimwa penati ya wazi na penati. Goli la offside linakubaliwa, alafu ile ni goli una kabisa kwa macho yako unaona VAR anasema ile pale goli. Sisi tunachotaka refa, hatuna haja ya VAR. Wala wasiweke marefa sijui 20 hadi manyuma ya goli. Refa awe mmoja tu, ajue kusimamia zile sheria 17. Hakuna Tanzania wamethibitisha, hakuna, hamna anaweza kupatikana. Wachukue Kenya, wachukue Uganda, wachukue South Africa, aje kuchezesha aondoke zake. Sheria 17 tu ndo zatumiza sisi. Alafu kila sisi ndo tunakuwa wahanga wakubwa.
Sasa neno lako kwa waamuzi wa mpira hapa nchini kwetu Tanzania, unawaambiaje marefali?
Waache njaa, njaa impendezi mtu. Halafu wao wanaishi na sisi huku huku uraiani. Mpira ni mchezo wa hisia. Watakuja kupata madhila, wataacha familia zao katika wakati mgumu. Wachezeshe mpira kwa kufuata sheria 17. Ni hayo tu.
Shukrani sana.
Haya, karibu sana.
69 Media exclusive update.